Tuletewe fitina. Tuendelee na kazi, tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee, sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Embu, tumekubaliana. Mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nimesema ya kwamba Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zote ziko katika taifa letu la Kenya. Hakuna jamii iko Kenya kimakosa. Mungu ndio alipanga tuwe sisi wote hapa, na kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha jamii zote kutoka pande zote, kutoka kaunti zote. Watu wa Kenya wakae pamoja, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo. Tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Si inasemekana umoja ni nguvu? Munasema tuungane ama tutengane? Niunganishe Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote, tushughulike na mambo ya maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tushughulike na kilimo, tuunganishe stima, tujenge barabara, tuweke maji, Kenya isonge mbele. Hebu nione wala sema kazi. Jamani, tumekubaliana, si ndio? Kuna wengine wanasema ati tugawane, ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika? Hiyo maneno hatuwezi, tusikubali kabisa hiyo maneno. Ama namna gani jameni? Mnasema tuunganishe Kenya ikuwe moja na tusukume maendeleo kabisa. Na unajua siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya kazi, ama namna gani? Si saa hii kila mtu ashughulike na ile kazi amepatiwa. MCA ako na kazi yake ashughulike, mjumbe ako na kazi yake ashughulike, gavana ako na yake ashughulike, mimi niko na yangu nishughulike. Siku ya mtihani ikifika, si nyinyi ndio mtasahihisha? Ama namna gani jameni? Si ndio? Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtamark kila mtu, mnasema huyu amepita mtihani aendelee, huyu amegonga mtihani aende nyumbani. Bas, tunasonga mbele na Kenya. Ama namna gani watu wa Embu? Tumekubaliana tuendelee namna hiyo. Saa hizi ni saa ya siasa ama ya kazi? Saa hii ni saa ya siasa ama maendeleo? Tushughulike na maendeleo. Bas, mimi niko hapo. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Haya, Mbeere South oye! Kamburu oye! Murearo, Murearo kaire, Mugeni, Murega. Wacha nione kwa mkono wale wamefurahi Rais William Ruto amefika hapa leo. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Rais amefika hapa na amekuja hapa kwa sababu ya maendeleo yetu, si namna hiyo? Hii maji sehemu hii ya Seven Forks Dam imekuwa ni hifadhi ya maji ambayo inatumiwa kutengeneza stima ambayo inaenda kila mahali katika jamhuri yetu ya Kenya, lakini watu wa hapa hawajapata maji ya kutosha, hata kama hizi damu ziko hapa. Ni kweli? Ni kweli. Ndio rais akaona hii Kamburu Dam itolewe maji ipatiwe wananchi wa area hii ili wapate maji katika nyumba zao. Vile vile pale Kiambere amesema maji ya Kiambere isaidie hiyo sehemu, si namna hiyo? Amesema vile vile Masinga itumike kwa sababu ya maji kwenda Mwea na Makima. Si rais amefanya kitu kizuri? Hii Mbeere South ipate maji. Jambo la pili, rais ako hapo kwa sababu ya stima, kwa sababu stima nyingi inazalishwa hapa sehemu hii, lakini pia kuna nyumba za majirani wa hii area hazina stima ya kutosha. Baadaye leo rais atakuwa anazindua mradi mkubwa wa kusambaza stima katika sehemu zote za Embu County ambazo bado hazina stima, ikiwemo Kamburu na Mbeere South. Na kwa hivyo rais atakuwa anaanzisha program ya last mile connectivity, 580 million shillings to connect 6,700 households. Nyumba 6,700 zitawekwa stima, ikiwemo mashule na zahanati. Rais aendelee na hiyo kazi, aendelee asiendelee? Aendelee kujenga masoko, kutuundia barabara, kutuwekea stima na maji. Ya mwisho, kwa sababu ya masaa, ni kwamba sisi tunaunga mkono rais aendelee kuunganisha nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hakuna jamii ambaye ni mgeni hapa Kenya. Jamii zote, kabila zote ziko na haki kuwa Kenya, na hii Kenya ni nchi moja, na tusipochunga tunaweza haribu umoja wetu, tupate matatizo kama nchi zingine vile zimepata matatizo. Mnaunga rais mkono aunganishe nchi yetu ya Kenya? Rais mnamuunga mkono aunganishe nchi yetu ya Kenya? Na mimi niseme hivi nikimalizia, nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, kazi yangu ni kazi mbili. Ya kwanza, hiyo amri rais ametoa, mambo mengi amesema ifanyike, mambo ya stima, mambo ya maji, amesema idara mbalimbali sifanye mambo fulani. Mimi ndiyo mtu yake ya mkono kwenda kutafuta mawaziri, PSS na wafanyikazi wa serikali wale wanahusika kuhakikisha amri ya rais imetekelezwa. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ama mnafikiri kazi yangu ni ingine ni gani? Si ni kusaidia rais kusukuma barabara zetu, kusukuma maji na stima? Kuna kazi ingine ya deputy president? Si ni mtu ya mkono ya rais? Na si ni kazi kubwa sana hiyo ya kusaidia rais? Si is a big job. Kwa hivyo wale wanatuambia ati sisi ati tupiganishe kelele watu hapa na kuchochea wananchi kuleta uhasama, wakome na waambiwe sisi tunajua kazi yetu. Si namna hiyo? Kuna watu walikuwa wanachochea watu hapa na kupiganisha wananchi kelele. We have no time for divisive politics. The time we have is to build Kenya. And as the principal assistant of the president, my business is to expedite the development of Kenya, including the development of Embu, Mbeere South, and other parts of our country. Si namna hiyo? Wapi wale wanasema wataunga rais mkono waendelee na hiyo kazi? Wacha sasa nichukue nafasi hii kwa ufupi niite gavana wa Embu County atusalimie, Cess Mbarire.
Mbeere South hoye! Mbeere South hoye! Kamburu hoye! Yani ni mwaokoguo mumirire mambere mathaa ma mukei. Asanti sana kwa kufika. Your Excellency sir, nataka kukushukuru kwa kurudi hapa. Ulituahidi wakati wa siasa kwamba agenda number 1 ya mbele kwako itakuwa ni maji, ya pili ni maji, ya tatu ni maji. Na leo tumejionea na macho yetu, na tunaambia waliye na macho afanye nini? Aone kwamba hiyo jani ya kuhakikisha Mbeere South iko na maji imewezekana. Ni weka wega, ni weka wega. Umesema pia utaenda huko Kiambere uanzishe the second intake, ndio watu wa Kiambere ward waweze kupata maji. Nataka kukuomba pia kule Masinga Dam tuweke intake ingine, ndio watu wa Mwea na Makema waweze kufikiwa na maji pia, because they are part of Mbeere South, Mheshimiwa Rais. Pia nataka kukushukuru kwa hiyo barabara zote umesema.
Na nataka kukuomba nenyivetie kama tafadhali uhakikishe hizo lami zimetengenezwa. Tunataka ifike huko Kiambere. Tunataka hiyo ingine ya PI Mashanga ambayo inasaidia watu hii pipe iwezekane, ndio watu wa Mbeere South for the first time wasikie wako kwa serikali ndani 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 zaidi. Finally, Your Excellency, nataka kukushukuru kwa zile masoko umetujengea Embu County, na nataka kukuambia hiyo market ya Kiritiri is a very very big market. Tafadhali tuwekee market mpya hapo, watu wa Kiritiri wapate mahali ya biashara. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa sababu ulituma timu yako kutoka Nairobi ije iangalie vile tutasaidiana county na wewe kutengeneza hospitali yetu ya Kiritiri ifike level 4 hospital. Your Excellency, I'm only requesting from you, Your Excellency, kama nimenyenyekea kama chairman wako, tafadhali give me 100 million ya hiyo hospitali ya Kiritiri ndio tuweze kuinua. Finally, Your Excellency, wacha nikukushukuru kabisa Your Excellency. Mheshimiwa Kiunjuri, wacha tu Mheshimiwa Rais asikie hii. Mimi nimekuomba 100 million saa for Kiritiri level 3 ndio tuinue itoke hapa chini iende juu vile ulikuwa unatuambia. Bottom kwenda juu. Hiyo tu 100 million, Your Excellency. Finally, I want to thank you kwa sababu kuna kiti ambayo ilikuwa yetu hapa na nilikuwa na hofu kwamba unaweza kasirika upeleke kwingine, lakini umeturudishia kiti ya waziri na umetupatia waziri Ruku. Huyu jamaa, Your Excellency, huyu ni jamaa wa maana sana, na akiwa Mbeere North, Mheshimiwa Ruku, ukiwa Mbeere North pia wewe ni wa Mbeere South, wewe ni wa Runyenjes, wewe ni wa Manyatta. Uketi hapo na usaidie Mheshimiwa Rais. Na kwa sababu umepatiwa Ministry ya Public Service, tunataka Huduma Center Kiritiri na Chicago. Hao watu waache kwenda mpaka Embu Town. Andu akwa nĩ twetĩkanĩria nĩ mũkũnyitĩrĩra thirikari na mwĩrire nĩ mami wenyu no ũcio wacurie goti kwa nyũkwa nĩkĩ? Baba wenyu no ũrĩkũ? Baba wenyu no ũrĩkũ? Hebu nionyesheni kwa mubarikiwe sana, mubarikiwe. Alafu huyu jamaa angate wetu kakwengorania Mutharaka, Mumbere na Muyembu angate tuti kindu kimwe kwi mundu kamuretera thina yake ava mumuthikiririe ni mukunyitirira Professor Kithure Kindiki moniai na njara. Asante sana, mubarikiwe.
Yes.
Thank you.
Thank you. Wacha
Introduce my MC.
Nitawa introduce for you, for you, for you, for you.
Uta introduce my MCAs. Na area MC yako hapa pia Mheshimiwa Mbaka.
Na area MC nitamu introduce, nitamu introduce.
Haya hapa, haya hapa.
Haya, thank you. Wacha tusikie Mheshimiwa Muriuki, Mheshimiwa Mbeere South. Haraka haraka.
Thank you, thank you, thank you. Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Ngoja kidogo. Asanteni sana. Asanteni sana. Thank you, thank you. Your Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Professor Kindiki, the MPs who are here, tuko na wajumbe wengi sana hapa, PSs na wale viongozi wote wamekuja. Habari yenu watu wetu? Mũrĩ aro ndiamwĩrire no gaũka rĩngĩ rĩu ndarĩ baba. Ah, thank you. Atĩrĩrĩ, gwĩ karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ, nĩ mũgecĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete gwĩka atĩa kwendwa. Your Excellency, we nthini wa ngoro ambatigana. Your Excellency, Your Excellency, aya tũmire guegue gũtirĩ.